Akavaa mwili. Kuna yale mazuri ambayo Mungu amekupangia, amekuandikia, lazima yavae mwili. Biblia inasema hivi, wakauona utukufu wa Mungu, amejaa neema na kweli. Lazima lile neno lilopewa, ile baraka ya ndoa ivae mwili, tuone mtu anameremeta. Yale maduka yavae mwili, tuone duka kubwa. Kuna mega church, kuna kanisa mahali lazima livae mwili, tulione mwilini. Kuna mwimbaji anatakiwa atokee, ila anaimbiaga rohoni, lazima avae mwili, tuone utukufu wa Mungu. Na mimi nasema Mungu aliyekupangia yavae mwili kwa jina la Yesu, yavae mwili kwa jina la Yesu. Nasema yavae mwili, yawe utajiri, yawe hekima, yawe maarifa kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Unamuona anaitwa Suleimani, anamwambia Mungu, anamtokea wapi? Ndotoni, ni rohoni. Mungu anamwambia fanyeje? Omba utakalo. Anaomba nini? Hekima. Alivyoomba hekima, anasema ni ndoto tu. Kumbe hekima yake imeanzia rohoni, ndotoni. Anavyoamka pale panatokea tukio la kutumia ile hekima, anajua ana hekima. Hii hekima ilikuwaga wapi? Ilianzia rohoni, ikavaa mwili. Rohoni Mungu ameshakupa hekima, rohoni ashakupa maarifa, rohoni ashakupa utajiri,